Usiku ukishuka na nyota kuangaza, na kutazama we, dunia yasimama. Harufu yako inanifanya nitabasamu. Niliondoka nikiwa na ndoto mkononi, nikapambana na maisha gizani. Jina lako ndilo lilinipa mwanga, nikijua ipo siku nitakurudia tena. Nililala njaa kwa ajili ya kesho yetu, nilivumilia mateso kwa sababu ya wewe. Lakini niliporudi kijijini kwetu, nikakuta mapenzi yamefungwa minyororo. Walitaka kunitenganisha na wewe, lakini moyo wangu.
Miaka 3 yote nilikuwa mbali na kijiji hiki. Niliishi kwa tabu nikipitia njaa, dharau na mateso. Lakini moyo wangu ulikuwa na nguvu nikijua kuna mtu ananisubiri. Lanta wangu, mwanamke niliyemwahidi ndoa na maisha ya pamoja. Leo nataka nimrudishie furaha yake, tuanze maisha mapya. Mzee, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Haujambo? Ah, kumbe bado upo hai mwanangu.
Nipo mzee, nimekuja nyumbani na nimekuja kumwona mchumba wangu Lanta, lakini vile vile mzee, nimekuja kumchukua kama tulivyokubaliana kabla ya kuondoka.
Mwanangu Ken, ulitoweka kwa muda mrefu sana.
Ah, nilikuwa natafuta maisha mama. Kila nilichokuwa nafanya nilikuwa nafanya kwa ajili ya ndoa yangu mimi na Lanta.
Ken, nadhani mambo yamebadilika kidogo.
Yamebadilikaje mzee?
Mzee, nipo tayari kusikia chochote, lakini nataka kujua Lanta yuko wapi.
Mwanangu Ken, Lanta hapa nyumbani hayupo. Na Lanta tunavyozungumza muda huu yupo kule kwa wakwe zake watarajiwa.
Unasemaje mzee? Watarajiwa gani? Mimi nilimtolea mahali mbele yako na wazee wa kijiji.
Ni kweli, lakini kumbuka uliondoka muda mrefu sana na hatukujua kabisa kama wewe ungerudi. Hivyo basi kuna mwanamume mwingine alionyesha nia ya kumwoa na ana uwezo mkubwa sana kumtunza.
Mzee, uliniambia nikaandae maisha, ulinihakikishia utamlinda mchumba wangu. Leo unaniambia nini hiki?
Ken, Ken.
Mama, naomba niambie ukweli. Haya yote ni ya kweli?
Mimi nilipinga, lakini mzee kwa tamaa zake za mali hakutaka kunisikiliza kamwe.
Kwa hiyo Lanta ameuzwa?
Sio kuuzwa, lakini anaamini yule mwanaume ana maisha bora zaidi, anaweza kumtunza.
Lanta, nilipambana kwa ajili yako. Nilifanya kazi usiku na mchana. Nililala njaa, nikavumilia mateso kwa sababu ya ahadi yetu. Leo naambiwa haupo tena. Ah, Lanta. Nakupenda Lanta. Siwezi bila wewe Lanta.
Mzee, tafadhali naomba niruhusu nimuone Lanta. Nataka kusikia kutoka kwake.
Wewe, hakuna kitu kama hicho hapa kwangu. Lanta kwa sasa na maisha yake. Tafadhali naomba urudi ulikotoka.
Mzee, unanifukuza baada ya yote niliyofanya katika familia hii?
Wewe, mimi nimefanya maamuzi yangu, hivyo sitaki vurugu hapa kwangu.
Mzee, tafadhali usivunje moyo wangu hivi.
Wewe usinivuruge.
Mzee, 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 mzee.
Niliondoka nikiwa na ndoto mkononi, nikapambana na maisha gizani. Jina lako ndilo lilinipa mwanga, nikijua ipo siku nitakurudia tena. Nililala njaa kwa ajili ya kesho yetu, nilivumilia mateso kwa sababu ya wewe. Lakini niliporudi kijijini kwetu, nikakuta mapenzi yamefungwa minyororo. Walitaka kunitenganisha na wewe, lakini moyo wangu ulikataa. Nilisimama kupigania penzi letu, hata kama dunia ilinigeuka.
Ken, mbona unaonekana kama mtu aliyepigwa radi?
Kaka, wameninyang'anya Lanta.
Ken, unaweza kuniambia kila kitu mdogo wangu?
Nilipofika walisema wamemwozesha mwanaume mwingine. Mzee Kitwile mwenyewe kasimamia. Na tena amenifukuza hata nisimuone Lanta.
Hapana, hii si haki. Kama walipokea mahali, vipi sasa wabadilisha maamuzi bila sababu yoyote? Hii inawezekanaje?
Kaka, moyo wangu umevunjika, sina nguvu tena.
Hapana mdogo wangu, bado hujashindwa. Nipo mimi kaka yako, nitapigania penzi lako, pia nitailinda ahadi ya moyo wako, na sitakubali uvunjike we moyo, na nitakufanya uishi na amani kabisa. Kwa hiyo basi, kuwa na amani mdogo wangu, mi nipo. Najua umechoka sana, kwa hiyo unaweza ukalala.
Kito. We Kito. Una habari gani?
Mzee, sina habari yoyote.
Sasa Kito, wewe ni mtoto wa kiume. Sasa naomba umchunge dada yako Randa, maana Keni kasharudi hapa kijijini.
Mzee, kwa hiyo ulikuwa unahitaji tumfanye nini?
Vizuri sana. Sasa mimi sitaki dada yako Randa aolewe na huyo kijana. Nataka umubane dada yako. Hawa ni watoto wa kike wanashawishika. Umubane na umchunge vizuri. Siwezi kuozesha binti yako kwa maskini wa upuzi.
Kuhusu hilo mzee, ondoa shaka. Mzee na wewe mwenyewe naelewa. Yule mtoto mdogo kwangu hawezi akatamba, angaizi ang'oi. Kwa hiyo sikia, yaani yule mtoto mimi nitaruka naye, nitamuelekeza. Akishindwa kuelewa, mimi nitajua cha kufanya.
Sawa, umakini unahitajika.
Sawa mzee, mimi nakuelewa. Siwezi nikapinga. Akileta njegere njegere, mimi nitamuelekeza.
Keni, nilidhani hautarudi tena.
Ningekufa kuliko kuacha kupigania penzi letu.
Bado nakupenda Keni, sijawahi kukuacha moyoni mwangu.
Basi kwa nini kusema ukweli mbele ya babako?
Ninaogopa babangu ananitisha, anasema atanifukuza nyumbani.
Lanta, nipo tayari kupigania ndoa yetu hata kama dunia ikipinga.
Keni, usijiingize kwenye hatari. Kitu ana tabia mbaya, anaweza kukudhuru.
Nitaogopa nini wakati tayari moyo wangu ushavunjika? Usilie.
Oe. Naona umeamua kumfuata nyumbani. Umemtimbia majengoni, si ndio hivyo? Yaani unamweza mzee Kitwilo. Unaamua kuja hadi magetoni. Hizo dharau. Alafu unaita jau. Yaani unasimama na sister yangu na unajikubali kabisa mwanangu. Oe,